Kunako viunga vya uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha, leo tunapoenda kushuhudia mchezo safi kabisa, Young Africans ikikaribishwa na Polisi Tanzania, na wananchi wenyewe ndio hawa bwana, wakiwa wamevalia kijani na manjano. Kwa mara nyingine tena, mjeshi, uhali gani sasa?
Namshukuru Mungu niko vizuri sana. Mungu amenijalia, nimepata nguvu toka nikotoka mpaka kufika hapa. Niko vizuri. Nimefurahi pia kukuona mwanahabari wangu wa Ayoma TV. Napenda sana kushare na wewe kimawazo. Asante, labda tu nikupe nafasi uanze ni vile unavyotaka kuanza.
Sasa tunaenda kushuhudia mchezo ambao mchezo wa kwanza kabisa wa Young Africans akiwa ugenini. Unaipa nafasi gani timu yao kwanza kuanza ligi vizuri? Na ikumbuke tu kwamba ametoka kwenye uzinduzi na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya mtani wake Simba Sports Club. Polisi Tanzania huyu hapa. Young Africans unampa nafasi gani ya kuweza kuanza vizuri?
Mimi niseme kwa kuwa Yanga msimu uliopita ilianza katika mfumo kama huu, japokuwa haikuanza na timu ya Polisi. Nachopenda kusema kwamba Yanga ilianza mfumo kama huu, au nikimaanisha kwamba Yanga hiyo ilianza na kufungwa kwenye mechi ya kirafiki, lakini mechi zilizofuata zote ilifanya vizuri. Kwa matarajio yangu mimi kama mshabiki wa Yanga ambaye leo nimevaa chata hili la GSM, hawa watu kwanza naomba niseme kitu kwa ajili ya hawa watu. Hawa watu ni muhimu sana katika timu yetu ya Yanga na wanafanya kazi nzuri sana katika kuifanya Yanga inawili. Kwa hiyo tunapoongea mambo yetu kadha wa kadha tukizungumzia Yanga, hatupaswi kuwasahau watu hao. Ndio maana mimi kwa kuheshimu mchango wao nimeamua nifanye hivi. Sasa basi, na sio tu hapo, yani watu hao jinsi ninavyowaheshimu, mpaka na huko nyuma pia nimefanya kitu.
Naam bwana, wanayanga hawa kiona amechafuka rangi za kijani na manjano, wakiwa wameweka ile jina lile la mdhamini wao GSM.
Naam.
GSM ana mchango mkubwa sana kwenye mpira wa Tanzania, alikadhalika kwa klabu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans.
Kabisa.
Young Africans imeshusha vyuma kweli kweli, lakini leo hii ni vyuma gani ambavyo una shauku kubwa kwenda kuviona uwanjani?
Ndio. Mimi naamini kwamba vyuma vile ambavyo vilivyopo katika timu ya Yanga, kwa kuwa vyote vimepata nafasi ya kusajiliwa kwa timu yangu, sababu timu ya Yanga iko makini katika usajili. Na hata anapoamua kumwacha mchezaji haimwachi kwa chuki, inamwacha kwa kumuonyesha kwamba wewe ni mchezaji, tunaheshimu mchango wako, ila kwa muda wako kwa kipindi hiki kuisaidia Yanga umekomea hapa, acha tuangalie wengine, ili watambue wachezaji wengi ambao wanawaachwa na Yanga. Usifikiri Yanga inawaacha kwa chuki, hapana. Na vile vile Yanga inawapenda watu hawa kwamba waende wakatafuta timu zingine ili wasibweteke na wasije wakaua vipaji vyao. Yanga ni mlezi wa vipaji mbalimbali. Ndio maana wanatazama hata vipaji vya wachezaji ambao wameona kwamba huyu msaada wake umekwisha, kwa muda huu apishe wengine. Naendelea na pointi yangu kwa mchezo wa leo. Mchezo wa leo mimi sina shaka kwa sababu Yanga ilianza kama ilivyoanza msimu uliopita, kama nilivyosema mwanzo kwamba ilianza na kufungwa katika mechi ya kirafiki, lakini baadaye ilipoingia kwenye ligi hakuna aliacha salama. Aliyepona alipata sare na alichekelea. Walichekelea sana mpaka tukatunga wengine nyimbo kwamba wanachekelea sare, wanachekelea sare. Tuliimba nyimbo mbalimbali, japo kwa hapa sitaimba vyovyote, lakini tuliimba nyimbo za namna hiyo. Na sio hivyo tu, hata kuna mwanamuziki wetu mmoja anakuambia Diarra alivyokuwa akidaka mishale ile, akidaka mpira amesomeka anadaka mdaka mishale na amesababisha watu mpaka wachekeleni washangilie sare. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaona vinajirudia. Na kama vinajirudia, hata hii mechi ya leo tunawaheshimu sana polisi. Kwanza wana jukumu kubwa katika taifa letu la kulinda nchi yetu kwa nafasi yao. Lakini watambua wameingia katika michezo. Kwa kuwa wameingia katika michezo, haitatumia nguvu kama zinazotumika kwenye kulinda nchi. Yaani msingi wake ni kuleta burudani kwenye taifa. Tunatarajia leo waone burudani safi ya kucheza mpira wa kimataifa. Hasa timu yetu ya Yanga, usajili tuliofanya au usajili tunaoona umefanywa na jamaa wanaitwa GSM, sio kitu kidogo. Ni usajili ambao wenye nguvu sana. Ana mtazamo wake, sio kutazama tu ligi ya Tanzania, ni pia kuangalia kimataifa, kwa sababu wanakwenda kuliwakilisha taifa kama mabingwa. Hawaendi kama vile zamani mara si kabebwa au si nini. Tumetukana sana baada ya kubebwa tukasema hii inaifike mwisho bana, biashara ya kubeba bora sasa hatutaki, tunataka kwenda wenyewe.
Kwa hiyo tunakwenda huko na shughuli wataiona pia huko. Tutawakomesha. Mama mnaona hapa nchini inafanyika hivyo siku ile kwa upendeleo. Yanga ina tabia kutegemea kupendelewa.
Sasa hivi mnajibeba wenyewe. Sasa mimi nataka Polisi leo hii ameumia goli ngapi?
Sasa hivi mimi niseme tabia yangu siwezi kuacha ya kusema siongei idadi ya magoli. Hii nitaendelea nayo ya kusema sizungumzii idadi ya magoli. Atambue kwamba Polisi ndio timu ya kwanza ambayo Yanga sasa anacheza nayo katika hii ligi. Yanga anachohitaji ni point, ili zimpe hali ya kuhesabu pointi 3, pointi 6, sijui kama alivyofanya msimu uliopita.
Na unaziona pointi 3 mbele ya Polisi leo?
Kwa hiyo pointi naziona, sina shaka kwamba Polisi acheze, atanufaika na good performance itakayochezwa na Yanga, lakini pia ajue kabisa anapata hasara ya pointi 3. Hatutumii nguvu.
Kwa vyovyote vile pointi 3 unaziona Jangwani?
Tukisema kwa vyovyote tunakosea. Huu ni mpira.
Ndio. Sasa umesema pointi 3 unaziona.
Mpira una matokeo matatu. Naziona kimtazamo wa kimichezo na pia nikikubali kwamba kuna matokeo matatu katika mchezo. Lakini pamoja na hivyo, sisi kwa good performance na mijitu tulionayo na uwezo tulionao, naziona kama vile nanyang'anya.
Bwana, kwa good performance na mijitu walionayo, anakuambia pointi 3 wanaziona kama vile wananyang'anya. Huyo ni mjeshi wa Yanga leo hii tukiwa tumeianza naye safari ya ligi kuu soka Tanzania bara.
Kumbusha tena, samani. Mjeshi Yanga, mjeshi Yanga, wewe umenipa wewe ili jina la mjeshi umeweka wewe katika title yako katika YouTube na kupongeza katika hilo. Ukiniita mjeshi wa Yanga, Yanga inaonekana kama wanajeshi. Je, Yanga wanajeshi? Hichi kitu nilikwambia tulipokuwa Dar es Salaam katika uwanja wa Taifa.
Ndio.
Kwa si kweli?
Basi mimi naomba uwaambie wenyewe wewe ni nani?
Mimi naitwa Rashid Ramadhan Rashid Abdalla Nyegongo au Baba Jeba. Ila neno mjeshi huyu kwa furaha yake mwanahabari wangu akaona da huyu bwana anapovaa basi tumpe title hiyo.
Ndio. Bwana huyu mjeshi bwana, unaona gwanda hili? Hili ni gwanda hili bwana hili.
Amefurahi sana kuita hivyo. Na mimi nasema kwa sababu jeshi letu la Tanzania linastahili heshima kwa namna moja ama nyingine. Jamani, tutafute namna ya kuliheshimu. Ukifanya vitu kama hivi na usomeke, basi unaheshimu jeshi letu kama unasomeka jeshi.
Kabisa. Kabisa.
Hebu niambie, huu ni mfano nautolea. Ikiwa mkijulikana wote wa Tanzania wanajeshi, hivi adui atapitia njia gani?
Adui atapitia njia gani kama wote wakiwa wanajeshi? Yanga anamaliza hivyo bwana. Shukrani sana.